Mbona unanisautia ni kama niko ng'ambo? Huwezi niita na sauti ya chini hata jirani satajua kuna vitu.
We mwanamke, wacha kelele nyingi, hebu nipe chakula nikule.
Chakula hakuna maji. Ulikuwa unataka nipike na nini? Nimeenda huko mtoni, nikakuta ile mafuriko, sewage imejaa kwa mto. Nikapitia mahali watu tunaenda kuchota maji, imefungwa. Sasa ulikuwa unataka nifanye nini?
Mwanamke, hebu nisikie.
Nikakuta mtungi hakuna maji.
Mimi sitaki hizo hadithi, sijui ilipanda ikateremka ikaenda. Nimekwambia nataka chakula.
Ehe, si nimekuambia hakuna maji. Kwani huwa tunapika na nini? Na maji. Si huwa tunatumia maji kupika na hakuna maji.
We mwanamke, unanipea chakula ama unipei?
Nakwambia hakuna maji. Hebu angalia nyumba sina nyasi. Kama ungeniwekea mabati, singeteka maji. Sasa shida yote ni wewe.
Mwanamke. Oh, tangu uolewe hizo miaka zote, leo ndio umeona nyumba ni ya nyasi, hata una adabu.
Ehe. Si ati sina adabu. Kazi ni kwako. Toa nyasi, weka mabati, mvua ikinyesha tunateka maji. Hakuna maji.
We mwanamke wewe, mimi ndio mwanaume kwa hii boma na sijui unasikia na shimo gani. Nimekwambia nataka chakula.
Nimekuambia hakuna maji.
Mwanamke, unaniletea chakula hapa muleti?
Nimekuambia hakuna maji.
Wewe utajua leo mimi ndio mwanaume kwa hii nyumba.
Nimekuambia hakuna maji.
Nilete chakula hapa. Wewe, wewe, wewe.
Sasa
Baba, ni nini shida? Ni nini? Nini
Nini mbaya?
hebu niambie.
mnapigana?
Hebu mimi ndio mwanaume kwa hii boma na nimesema ninataka chakula hapa.
Tulieni, tulieni, shida iko wapi? Ni nini mbaya?
Mama Siko, angalia huyu sasa.
Wewe,
Ananiitisha chakula na hakuna maji. Alikuwa anataka nipike na nini?
wewe, wewe, nimesema aje nataka chakula hapa. Nafika senta dakika 10 nikirudi. Nikirudi chakula wapi?
Ni sawa basi.
Wewe, wewe.
Tulia, tulia, tulia. Ni nini mbaya? Shida iko wapi?
Nakwambia hapa anataka chakula na hapa hakuna maji. Sasa alikuwa anataka nifanye nini?
Gai, na hata mimi nimekuja tina mtungi tupe maji kidogo
Eh.
Oh my God.
tukapikia watoto. Hatuna maji hata sisi.
Hata ya kunywa.
Pia kwako hakuna maji.
Hey, mimi nakwambia siku hizi shida. Mimi nakwambia wanawake tuko na shida. Si usafi hakuna, ng'ombe hatupati maji ya kuzipia. Yaani hakuna maji, kumeharibika kila mahali.
Na bila haki tunanuka na hata na shida saa zote nikiona hapa kwa runinga, Wizara ya Afya, na wewe ni maji na sabuni. Sabuni tuko nayo lakini maji tunatoa wapi?
Mimi hata nashangaa.
Kwani au eh.
Oya, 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 zae, niko hapa, niko na solution.
Solution gani?
Solution gani?
Cheki, si ni wazi kidole kimoja hakivunji chawa, tuungane pamoja, moja kwa moja road hadi kwa ofisi ya maji tutasaidika, si utani.
Ai, wewe sasa unatuambia nini? Hiyo ofisi tumeishi kuenda, tumeenda miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu imefanyika.
Ako na point, ako na point.
Maji ni uhai, uhai ni maji. Ikishindikana tuende kwa wizara ya maji ama kwa MCA.
Wewe, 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 nilikuona siku ingine pale kwa ile mkutano ya budget.
Eh, twendeni kwa MCA, twendeni kwa MCA. Kwa ile mkutano, kwa ile mkutano, kwa ile meeting.
Mlikuwa mnapanga nini?
Si ilikuwa maneno ya maji, walikuwa wakasema ati engineer atakuja, contractor atakuja, alafu wenye walikuwa wameomba tenda watapata.
Ai, na sasa nini imeendelea?
Nani?
Hakuna kitu imeendelea. Wewe kijana unatuambia nini sasa?
Umoja ni nguvu, tupiganie haki yetu. Mbiu imelia, mifugo ukiwa na wanaumia, wezi viu, kuna vumbi. Mr. Politician, ukisikiza Ruto, sikiza pia vilio.
Ah, nimeshika pointi yake sasa.
Ni kweli.
Huyu anatuambia kitu kweli?
Amesema aje tukiungana pamoja twende moja kwa moja mpaka huko kwa Wizara ya Maji tunaweza pata maji. Mimi nimesikiaje?
Ai, mko sure tutasaidika?
Ni kweli. Tutasaidika.
Tutasaidika aje tukienda aje?
Tufanye aje? Tuko wangapi hapo sasa? Tuko kama wanne wale.
Eh.
Sisi
Tufanye aje? Tuitane, tuende kwa ile kijiji yenye tulikuwa na hawa, tuwaambie tuende tuandamane, tuende tukafuatilia maneno ya maji, ndio tutasaidika.
Oh, kwa hivyo tunafaa kwenda kufuatilia.
okay.
Kwa hivyo huyu kijana anatuambia mambo mzuri, si ndio?
Eh.